Matukio ya kukaba, kubaka, lakini kuvunja na kuingia kuiba simu, TV, kunyang'anya kwenye bodaboda, kunyang'anya wadada mikoba yao yamekuwa mengi sana. Na ni kundi hili la nyinyi ndio mmeamua kwamba hamtaki kufanya kazi halali, mnataka kujihusisha na masuala ya uhalifu. Nchi hii uhalifu hauna nafasi. Msako huwa namna hii, sio nyinyi tu, mikoa yote msako unaendelea. Na hakuna kusimama msako mpaka miezi mitatu. Na nakushukuru RPC, mmefanya kazi nzuri. Hii ni siku mbili tu, tutatafuta magereza, tutatafuta pa kuwaweka, watatosha tu. Hii habari ya kusema msongamano msongamano, halafu watu tunawaachia wanaenda mtaani, wanaendelea kutuumiza na kutuchanganya tusifanye shughuli zetu, haiwezekani. Tutawaweka hata popote pale, tutawalinda na bunduki, watakaa hapo hapo. Hata kama lock up imejaa, tutaweka hata hapa, watakaa, tutalinda hapa hapa mpaka wapelekwe mahakamani na wengine wakafungwe. Mnaonekana nyinyi wangapi wametoka gerezani hapa?
Waliokuwa gerezani nyosha mikono.
Nyosha mikono aliyekuwa gerezani.
Wewe Nyosha.
Wewe mbona unyoshe? Wewe wa mwisho mbona unyoshe wewe? Huyo. Mbona unyoshe?
Tukunyanyue, hebu nenda ukamnyanyue halafu tumshughulikie.
Wewe mbona unyoshe? Huyo wa mwisho.
Wewe uko gerezani?
Wewe nyoshe wewe, mbona unyoshe? Wewe uko gerezani wewe.
Simama, simama.
Wewe uko gerezani.
Yaani kila tunapokamata kwa mfano Dar es Salaam, kila wanapokamatwa kwenye msako 10, lazima wawili au watatu ni waliotoka kwenye msamaha kutoka gerezani. Sasa nchi hii haiwezekani kuacha wahalifu wakatamba. Lazima tuwashughulishe. Mmesikia Dar es Salaam huko mara bunduki zimeanza kutumika. Yaani kama vile wanajaribu jaribu, lakini Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshasema, amesema tukanyage moto, tupeleke moto wa kutosha. Kwa hiyo shughuli ninayoisema hii naisema hapa Chang'ombe, lakini naisema na kuagiza mikoa yote, wakuu wa mikoa wa kushirikiana na RPC, wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na OCD, wahakikishe wanapeleka misako mikubwa ya kubaini watu wanaoshirikisha katika vitendo vya ujambazi, wa kuvunja, kuiba, ubakaji na vitendo kama hivyo vyote vinavyofanya watu wasiishi kwa amani. Kisingizio cha kwamba watu hawana kazi haikubaliki. Hakuna kazi isiyo halali inayokubalika. Kazi ni shughuli yote halali inayompatia mtu riziki yake. Haiwezi ikawa kazi yako wewe ni kukaba halafu tukakuacha ukatamba. Maneno ya kusema oh, kuna msongamano magerezani, oh, kuna msongamano kwenye mahabusu, watu wapungue. Sasa tumepunguza huko, ndio wamekuja huko sasa wanafanya matukio. Wacha wakasongamane huko huko, watafia huko huko. Sio wenyewe wanataka hilo. Kwa sababu hatuwezi tukashindwa kuishi kwa raha huku kwa sababu ya kusema wanasongamana watakufa, wakati huku wanatuua. Sasa si bora wakafia huko huko. Hatuna namna. Lazima tutahakikisha tunawakamata wote na tunawajua. Na tunajua wengine wamekimbia kimbia, lakini tutawapata. Na tumekwenda pale, nimekwenda kituo cha polisi Central. Nimeona ni vijana wadogo dogo tu. Miaka 18, 19, 20, 21, wadogo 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 wadogo. Vinywele hivyo wamefuga viduku hivyo na virasta vinini nini. Ukiwaangalia tu unajua yani hawa kweli ni tatizo huko. Na sasa wanajificha kwenye maeneo yetu, kwenye vituo vya bodaboda wanajificha huko, kwenye masoko, kwenye stendi, kwenye mapagale. Ukiwaona watu wanaingia kwenye pagale na kutoka, halina milango, halina nini, toa taarifa polisi ili waje wachukuliwe mapema.